Sehemu ambayo inaitwa Maqam Ali Asghar, mahali ambapo Imam alipokuwa amemshika mwanawe alikuja akiomba maji yule mtoto awe atapatiwa. Anasema akamwambia kwamba ndio watu wazima mkiwanyima, lakini watoto wana dhambi gani? Ni sehemu tukufu. Chini huku pia katika sehemu huku chini kuna sehemu ambayo kuna kisima au kuna mto wa Furati unapitia.
Nabia kwa kweli walionewa, subira imewaishia, baba wamshtakia, Abasi kachelewa, Abasi kachelewa. Ya Abu Fadil, ya Abu Fadil, ya Abu Fadil, ya Abu Fadil.
Hapa mahali penye tumefika panaitwa Maqam al-Imam Sahibul Asri wa Zaman. Kawaida mkisikia mahali panaitwa maqam, inamaanisha kwamba mtu huyo alionekana hapo ama alikuwa hapo. Kama ukienda haji unasikia Maqam Ibrahim, na kuna alama unaona miguu ya Nabiullah Ibrahim. Sasa hapa hivi ni mahali penye watu waliona al-Imam Sahibul Asri wa Zaman. Kuna watu wanafika wanaswali raka mbili qurbatan ila Allah Taala, na panajulikana kama Maqam al-Imam Sahibul Asri wa Zaman. Hapa mahali penye tuko panaitwa Alqama, panajulikana kama Alqama. Ni mto wa Furati, kismu yake moja yenye imetoka ikapitia huku karibu na Karbala. Ndio unaona labda ni ndogo hivi, lakini kama ukizunguka utaona Furati ni kubwa sana. Kama mnaona kutoka hapa hadi hema za Al-Imam Al-Hussein distance sio kubwa sana, walking distance around 15 20 meters ukitembea. Maji haya si maji haya exactly, but kutoka mto hii ndio tunaona Imam Hussein, Abul Fadhl Abbas waliuzuliwa maji. Na ndio unaona Abul Fadhl Abbas, ukiangalia unaona Imam Hussein amezikwa huku, Abul Fadhl Abbas amezikwa hii side. Sisi tunaona na inatuumiza ukiangalia maji haya yenye ni kawaida, unaona mabata, unaona wanyama wanapita wanakunywa maji haya, lakini maji haya ndo walinyima mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watoto wake hapa hivi katika hii ardhi ya Karbala. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie taufiki tuweze kufika na tujue historia vizuri na tuweze kufaidika inshallah. Hapa mahali penye tuko ndo panajulikana kama Khiyam, mahali penye hema za Al-Imam Al-Hussein na familia yake ili zilikuwa ziko. Kutoka hapa Imam Hussein ndo alikuwa anarudi anaangalia familia hapa hivi ndo unasikia akina Bibi Zainab alikuweko. Ndio unaona hapa ukiangalia utaona kuna hema ya Abul Fadhl Abbas, hema ya nani, hema ya nani, na vile unaingia ndani zaidi utaona zaidi inshallah. Tuko maeneo ambayo inaitwa Talla Zainabia. Mbele hapa mahali penye tumetoka kabla kidogo kunaitwa Khiyam ama hema, mahali penye Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wassalam na familia yake na kizazi chake walikuwa wako na nini, wameweka hema zao, na walikuwa hapo kuanzia tarehe 3 tarehe 4 ya mwezi wa Muharram. Hapo hivyo katika siku ya Ashura, baada ya kuwa vita vimekuwa kali, watu kuuliwa, inasemekana Al-Imam Al-Hussein alikuwa katika lahadhat zake za mwisho, ndio Bibi Zainab akatoka kwa hema akakimbia akakuja hapa kuona nini ndugu yake akiuliwa Al-Imam Al-Hussein. Ndio panaitwa Talla Zainabi ama hill, mahali penye pako juu alafu kuna kidogo chini, watu kutoka juu akaona Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wassalam akiuliwa. Hapa ndio Bibi Zainab alikuwa amesimama. Saizi wamerenovate, patakuwa pazuri sana. Palikuwa ni padogo sana, lakini sasa wamerenovate, wametengeza huku pamekuwa pakubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie sote taufiki ya kuweza kufika maeneo haya inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupatia taufiki, tumeweza kufika sehemu hii tukufu, ardhi tukufu ya Karbala. Na hapa tulipo ni mahala ambapo Imam Hussein alayhi salam Sayyidu Shuhada amezikwa. Hapa nyuma yangu ndipo mahala ambapo panaitwa haram ya Imam Hussein, mahali ambapo amezikwa na mahali alipouawa salawatullahi wasalamu alayhi. Sasa tukiangalia Kihistoria ndio tunataka kujua jiografia ya sehemu hii. Jiografia ya sehemu hii ni hivi, ni kwamba mahali ambapo vita vilivyofanyika ni kwamba kama utaangalia upande huu wa mbele yetu ni mahali ambapo kuna Tela Zainabia, mahali ambapo sasa hivi wamejenga sehemu ya kufanya ziara. Tela Zainabia ni mahali ambapo Bibi Fatima, Bibi Zainab alayhi salam alikuja wakati Imam Hussein kabla hajauawa, akiwa ameanguka chini, kabla hawajamuua na kumkata kichwa, alikuja na akawa amesimama kwenye kilima kidogo. Hicho kilima hapo ndio alisimama na akawa anaangalia, lakini imamu akamwambia, akamwelekeza, akamwambia arudi. Na pia vile vile tukirudi tunapata pia upande wa nyuma yake ambale ni sehemu ya karibu, ndiyo mahali ambapo hema zilikuweko. Kuna ile kuba ambaye inaonekana pale, hiyo wanaita mukhayyam, ni msikiti wametengeza ambao ni msikiti ambao wanaita mukhayyam, mahali ambapo hema za Imam Hussein zilikuwa na wanawake walikuweko. Alafu pia kando ya hapo, mbele ya hema walikuwa wametengeza handaki ambayo inasaidia kuwazuia watu wale, na upande wa nyuma pia kulikuwa na handaki ya kuzuia maadui wasiweze kuja kuwasumbua wanawake katika zile hema ambao walikuwa wako pale. Na ile handaki pembeni mwake walikuwa wameweka moto na kuni zilikuwa zimekusanywa. Unajua kama ni sehemu ambayo kuna miti ya mitende. Sasa vita vilikuwa waona kutoka hapa tena Zainabia, mahala ambapo Imam Hussein amezikwa, hapo ndio aliuawa na mahali alipochinjiwa. Na tutaenda kwa upande wa nyuma, tutaona ya sehemu nyuma ya haram hii kuna ile wanapopaita baina alharamain, baina ya mahali ambapo Imam Hussein amezikwa na mahala ambapo amezikwa Abul Fadhl al-Abbas. Hii sehemu ndio ilikuwa ya vita. Na ukirudi upande wa chini pia kule, ukiangalia kwa mlango ambao unaitwa nini, Babu Sidra au barabara ya Sidratul Muntaha. Sasa maeneo haya yote kurudi chini ndiyo yalikuwa maeneo ya vita. Alafu ukifika kule chini kabisa mwisho wa Sidratul Muntaha ndiyo mahali ambapo kuna mto wa Furati. Huko ndio kulikuwa kuna vita vilikuwa vinaenea pale, na huko ndio walikuwa wamezuia majeshi ya kwamba Abul Fadhl Abbas waweze kufika na kuchota maji. Sasa hiyo ndio picha ya kijiografia ambayo tunaielezea. Inshallah tukienda upande ule mwingine nitawaelezea vile kulivyo insha Allahu taala. Kama tulivyokuwa tumewaelezea na tumewaahidi, tumekuja upande huu wa pili ambao ni nyuma ya haram ya Imam Hussein, ambayo ndio sehemu ambayo inaitwa baina al-haramain, yani mahala baina ya sehemu ambayo amezikwa Abul Fadhl Abbas na sehemu ambayo amezikwa Imam Hussein alayhi salam. Sasa hapa hii sehemu tukielezea kijiografia ni kwamba hapa haya yalikuwa pia ndio maeneo ya vita, yani toka mahali ambako tumeona Tela Zainabia, mahali ambapo kuna sehemu ambayo kumejengwa sehemu ya ziara ya mahala ambapo Bibi Fatima, Bibi Zainab alikuwa amesimama juu ya mlima mdogo. Sasa tukirudi na mahali ambapo sasa tumesema Imam Hussein alichinjwa, aliuawa. Sasa tukirudi kwa upande huu mwingine, vita vilikuwa vinaenda mpaka huko chini, na tutaelezea, tutafika huko chini, sehemu za huko chini. Ndio sasa hizi sehemu zimejengwa, lakini katika sehemu ile ya kwanza tutaona mahali ambapo Ali Asghar au tuseme Abdullah Ar-Radhi, lakini zaidi wanasema Ali Asghar pale. Ndio kuna kauli ya kwamba Ali Asghar na Abdullah Ar-Radhi walikuwa watu wawili tofauti. Mmoja ndio alikuwa amezaliwa tu na kuna yule ambaye alikuwa ana miezi 6. Sasa ndio kauna kauli, kuna wengine wanasema kwamba huyo huyo ni mtu mmoja, na lakini haya la muhimu ni kwamba huyo tuseme Ali Asghar mahala ambapo amezikwa ni maeneo ya upande huu tutaenda, na kisha mahali ambapo Ali Akbar aliuawa pia tutaonyesha mahali aliangukia, sehemu iko mpaka leo imehifadhiwa. Alafu pia kuna sehemu ambayo Imam Hussein alayhi salam alienda karibu na maeneo ya wale majeshi ambao wa Umar ibn Saad akawa amewahutubia katika hiyo sehemu.
Sasa ukirudi nyuma, nyuma ya hiyo sehemu ndio mto wa Furat ulipo, na ndio kwa jina la siku hizi mara nyingi wanatumia jina Alqami, na ni karibu na sehemu ambayo kuna msikiti au tuseme makam ya Imam Sahib Zaman, na karibu pia na makam ya Imam Sadiq. Sasa hiyo sehemu iko huko mbele. Ama kwa upande wa haram tukielezea barabara ambazo ziko, ndio mtu pia akija asiweze kutatizika, ni kwamba kuna milango mingi ya kuingia haram ya Imam Hussein, lakini milango ambayo ni muhimu ambayo tunaweza kuitaja ni ile ambayo inaelekea barabara kadhaa. Ya upande huu wa mbele, upande huu ambao ni upande wa kibla, kuna barabara ambayo inaelekea upande huo. Hiyo sehemu ambayo mlango huo unaitwa Babul Qibla, na sehemu ambayo tulipozungumza upande wa mbele karibu na hiyo Tela Zainabia, kuna barabara ambayo inaelekea upande huo ambayo inaitwa Babu Shuhada, nini, Shari'u Shuhada, yani barabara ya mashahidi. Sasa mlango ule ambao uko pale unaitwa Babu Raas, yani ni mlango ambao unaelekea sehemu ambapo kichwa cha Imam Hussein kilikatiwa. Sasa unaitwa Babu Raas na unaelekea barabara inaitwa Babu nini, Shari'u Shuhada. Upande huu mwingine wa nyuma ya kibla, sasa kibla kiko upande huu, na upande huu wa nyuma kuna mlango mwingine ambao unakutana na barabara kubwa ambayo inaitwa Babu Sidra, na barabara inaitwa Shari'u Sidra au Sidratil Muntaha. Hiyo huo ni mlango mwingine muhimu mkubwa. Na mlango huu ambao sasa uko nyuma yetu, ambao sasa unaelekea upande wa Haramain, unaitwa Babu Shuhada, mahala ambapo ndio wameunganisha, kwa sababu nini, mashahidi wamezikwa pia upande huo. Sasa unaitwa Babu Shuhada, na mbele yetu sasa ndio mahala ambapo amezikwa Abul Fadhl al-Abbas. Sasa hii sehemu ambayo tuko hapa ni Baina al-Haramain. Sehemu hii ambayo tumesimama ni sehemu ambayo inaitwa Baina al-Haramain. Yani kwa nini Baina al-Haramain? Yani kwa sababu ya kwamba kuna haram, sehemu tukufu takatifu mbili, mahala ambapo alianguka Imam Hussein na amezikwa. Sehemu hii ambayo ni nyuma yangu ambapo amezikwa Imam Hussein alayhi salam, na upande huu wa mbele ndio ambapo amezikwa Abul Fadhl al-Abbas. Hapa ndio amezikwa na aliuawa hapa hapa na akazikwa hapa hapa. Sasa hii sehemu ambayo tunasema ni sehemu takatifu sana na inahesabika katika riwaya ni katika raudha min riyadhil janna, kama vile tunavyoambiwa kuna sehemu tofauti tofauti ambazo ziko hapa ardhini zinahesabika ni raudha min riyadhil janna, ni bustani katika mabustani ya peponi, kama vile tunaambiwa katika huko mahala Mtume amezikwa, anasema baina membari wa kabri raudha min riyadhil janna. Watu huwa wanapigania wapate thawabu na kuswali pale. Sasa hapa hii sehemu pia ni tukufu sana na ina mambo mengi na hali sasa vile ilivyo sio kama siku za nyuma. Watawala wale wa siku za nyuma walikuwa hawajaishughulikia hii sehemu na kuwekwa, kulikuwa na barabara, kuna soko zile zilikuwa hapa, lakini baadaye mambo yalibadilika na ikawa sehemu hii vitu hivyo vikaondolewa na ikabaki ni sehemu ambayo ina nini, imebaki watu wanaweza kufanya ibada zao kupita hapa na nini. Sasa hii sehemu pia vile vile kama ilivyo inaelezewa, kuna ni maulamaa wengi wengi wamezikwa sehemu ardhi hii katika hii baina ya sehemu hizi. Siku za nyuma ilikuwa labda ni rahisi kufanya kuchukua sehemu kama hii na watu kuzikwa, lakini sasa hivi kwa sababu ya hali vile ilivyo, sio kwamba ni rahisi kila mtu atakuja tu azikwe hapa. Lakini sasa hii sehemu kuna utukufu huo mwingine, kwa sababu ya kutaka baraka ya sehemu hii, watu wamezikwa wengi sana, maulama hasa wakubwa wamezikwa sehemu hii, na ni sehemu ambayo malaika wako na ni sehemu ambayo ibada zinakubalika, ni sehemu tofauti na sehemu nyingine. Kwa ujumla, Karbala ni sehemu, ni ardhi tukufu sana ambayo imetajwa kwenye riwaya na ardhi yake pia ni tukufu sana.
Kama ardhi zingine ambazo pia mahali Mtume amezikwa huko Madina na nini, ni ardhi tukufu, na kuna sehemu nyinginezo kama vile Al-Kufa zimetajwa kwenye riwaya ni ardhi takatifu. Hapa pia ni sehemu ambayo ina utukufu wake. Karbala ina visa, mitume wote wamepita sehemu hii, Nabii Adam, Nabii, mitume wote. Na inasemekana pia katika riwaya nyingine zinasema ya kwamba hapa hapa katika ardhi ya Karbala ndipo mahali ambapo Nabii Musa aliuona moto ule ambao alisikia sauti ikitoka ndani yake, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, hakika wewe uko kwenye ardhi ambayo ni takatifu kabisa. Fakhla na alaika ya innaka bilwadi, toa viatu vyako ukikanyaga hii sehemu, ardhi hii ni tukufu. Na mitume wengi wamepita, wamefanya ibada zao na nini. Hizi sehemu ni sehemu tukufu kwa ujumla. Na katika maeneo haya pia hapa mahali ambapo hii baina al-haramain ndipo ambapo kulikuwa baina ya Karbala na nini, katika Karbala kulikuwa na vijiji kadhaa vinne karibu au vitano ambavyo vilikuwa kwa kiwango kile ambacho nakumbuka ni kwamba kuna sehemu hii ilikuwa Karbala, yani Karbun wa Bala, na pembeni kulikuwa kuna sehemu ambapo walikuwa wakiishi watu ambao walikuwa hapa wanaishi, walikuwa wakiitwa Bani Asad, na sehemu yenyewe inaitwa Al-Ghadhiria. Kwa hivyo wakati mwingine ukisikia Ghadhiria walikuwa wakikusudia pia Karbala yenyewe, lakini kiujumla Ghadhiria ilikuwa ni sehemu mahsusi, ni kijiji ambacho watu walikuwa kimeshikana na Karbala. Na pia kuna sehemu ambayo ilikuwa ikiitwa Nainawa, pia vile vile ilikuwa sehemu hizi. Sasa hayo ni majina matatu ambayo, na kuna kauli nyingine pia, kuna sehemu ambayo ilikuwa ikiitwa Karbula, yani au Karbula tun kwa te mwisho. Sasa Karbula hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa katika maeneo haya. Pia inasemekana karibu na sehemu hizi kuna sehemu ambazo kuna Wakristo walikuwa wakiishi zamani katika vijiji mojawapo ya hivyo, na walikuwa wana nini, wamezika pia watu wao zamani siku za nyuma ambao walikuweko kabla ya Uislamu. Sasa kwa ujumla hii sehemu Karbala bilkhusus ilikuwa ni tukufu, na saa zingine badala ya kuitwa Karbala utasikia wakitaja jina ambalo liko karibu, yani karibu na sehemu hii, labda Nainawa, Ghadhiria, majina kama hayo yalikuwa yakitumika na ndio yalikuwa yakitumika. Kwa hivyo kwa ujumla hapa nini sehemu ambayo tulio ni baina alharamain, ambapo wamezikwa wawili, na ni katikati ya ardhi mahali ambapo vita vilikuwa vikifanyika na damu zilimwagika sehemu hii, watu walifariki mashahidi. Na pia nyuma ya mahali ambapo Abul Fadhl Abbas alikuwako, na tukielekea upande huu kwenda huko mbele ndio mto wa Alqama ambao ndio mto wa Furat ambao ulikuwa unapita tangu zile na mpaka leo upo katika sehemu hii. Sehemu ambayo tumesimama ni sehemu ambayo kulingana na historia imehifadhika, wamebakisha hii alama. Na katika historia hapa ni mahala ambapo Imam Hussein alisimama na akatoa hutuba ndefu, akazungumza na Omar ibn Saad pamoja na kundi lake na majeshi yake, akawa anawapatia maneno mawaidha na kuwakataza wasifanye mambo haya wanayokusudia ya kumuua Imam Hussein alayhi salam, lakini hawakusikia na hawakufuata. Ukiangalia hii sehemu ambayo tuko upande huu ndio upande wa nini ambao tumesema upande ambao mto wa Furat uko, na kuna maqam ya Sahibu Zaman na maqam ya Imam Sadiq, na hapo ndio mto wa Furat uko, mahali ambapo Imam alikuwa akija Imam Sadiq, na pia kabla ya kufanya alikuwa anakuja anafanya nini, kabla ya kwenda ziara anaoga kwenye mto wa Furati huo au unaitwa Alkami, alafu ndio anakuja anaenda kufanya ziara ya Imam. Sasa majeshi yalikuwa yamezingira maeneo haya yote, na tukirudi upande huo, hapa ndio sehemu ambayo mto ulikuwa ukienda na mahali ambapo Imam Abul Fadhl Abbas aliuawa. Na kwenye hii barabara pia kwa sasa hivi ndio inaenda mpaka ni iko ndani ya soko Sehemu hii, na tukienda kwa upande huu ndio tunarudi kwenye haram ya Imam Hussein mahali ambapo alipozikwa, na tutaingia sehemu ambayo sio mbali na hapa, huko ndani mahali ambapo Ali Asghar aliuawa na pia Ali Akbar mahali alipouawa. Sasa hivi tutaenda. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo imehifadhika na bado ipo na alama iko, watu hupita hapa wakifanya nini, kujikumbusha na kujua na kufanya tabaruk na kuomba haja zao. Hii sehemu ambayo tumesimama ni sehemu ndio kwa sasa hivi kuna maduka na nini, lakini sehemu ambayo nyuma yangu ambayo iko ni sehemu ambayo inaitwa Maqam Ali Asghar, mahali ambapo Imam alipokuwa amemshika mwanawe, alikuja akiomba maji yule mtoto awe atapatiwa. Anasema akamwambia kwamba ndio watu wazima mkiwanyima, lakini watoto wana dhambi gani? Lakini kutoka mbali ambao walikuwa na ujuzi sana wa kutumia upinde na mishale, ikawa huyu Harmala kama inavyoelezewa akawa amepiga kutoka mbali sana, kwa sababu kama tulivyofikiwa hapa sehemu ile ambayo ni walikuwa majeshi wako, hii sehemu yote ilikuwa ni sehemu ya vita. Sasa imamu alitoka na kule hema zilikuwako, na hii sehemu ndio pia Imam Hussein alipofariki amezikwa. Sasa tukirudi upande huu wa nyuma huku kote mpaka kufikia Tela Zainabia, sasa hii sehemu zote zilikuwa za vita. Imamu alitoka huku akaja mpaka akaingia katika sehemu za uwanja wa vita, kulingana na sehemu hii ambayo tunasema ndio ameuawa Ali Asghar, na alimpigwa yule alimwelekeza mshale wake kwa mbali na ukaja mpaka ukaingia kwenye shingo la mtoto Ali Asghar, akawa amefariki hapo hapo. Mtoto alisikia baridi ya damu, akawa ametulia, nafikiria ni kana kwamba labda nimepata maji, lakini kumbe ndio ni damu ilikuwa inamtoka. Sasa wakawa wamemuua. Sasa hii sehemu imebaki mpaka sasa ni alama na ni sehemu ambayo wamehifadhi, wanajua kwamba ni sehemu ambayo aliuawa Ali Asghar katika hii sehemu, na hii ilikuwa ndani ya kiwanja cha vita. Imamu alikuwa ametoka huko mpaka huko akawapita, akawafata, akawaomba maji ya mtoto waweze kumpatia, lakini walimuua. Mwenyezi Mungu asiwaridhie na wapatie adhabu kali ya Jahannam. Hii sehemu ambayo tuko sasa ni sehemu ambapo katika vita, ni sehemu ambayo Ali Akbar mwana wake Imam Hussein alayhi salam, baada ya kuwa masahaba wote wamepigana wamekufa, sasa mtu wa kwanza katika familia ya Imam Hussein aliyetoka kupigana alikuwa ni Ali Akbar, ambaye pia alikuwa ni kiongozi katika wale baadhi ya makundi ambayo yalikuwa kwa ya vita. Yeye alikuwa ni kiongozi ambaye anasimamia ni amiri katika kundi hizi ambazo zilikuwako, na alijitoa na akaja kupigana. Sasa sehemu ambayo tuko hapa ni sehemu ya mbali kabisa, kiwanja kile cha vita toka mahali ambapo amezikwa Imam Hussein ni upande wa mbele, mahali ambapo Ali Asghar tumetoka ndi iko sehemu ya mbele hii, hapo ndio aliuawa. Lakini sasa huku ni mbali, alikuja akapigana kabisa. Baada ya kupigana yeye, hapo ndio wakawa wamemweza na wakampiga akauawa. Alipoanguka mahali ambapo alianguka ilikuwa ni sehemu hii ambayo tupo, na wameweka alama na sehemu ambayo watu wanakuja wanazuru. Ndio hajazikwa hapa, ye amezikwa pamoja na Imam Hussein alayhi salam katika mahala ambapo Imam Hussein amezikwa katika dharihi yake, kwa upande wa miguu yeye ndio amezikwa pale katika sehemu ile, na Ali Asghar amezikwa pamoja na Imam Hussein kwenye nini, kifua cha baba yake. Imamu alisema ya kwamba azikwe pamoja na nani, na yeye wakati atakapozikwa. Sasa hii sehemu iko ndani ya vichochoro kwa sasa hivi, kwa kumejengwa manyumba, mahoteli, maduka, manini na sehemu za uuzaji. Sasa ndio hapa mahali ambapo amezikwa. Sasa hapo kuna sehemu ambayo watu wanazuru na pia kuna nini wanafanya tabarruk na sehemu hii na kumzuru, na mtu akitaka anaswali pale, anasoma Qur'ani, anasoma vitabu vile ambavyo Inahusiana na sehemu kama za ziara pia vile vile. Sasa hicho ndio kiwango ambacho tunaweza kuelezea. Ali Akbar alikuwa ni mtoto wake ambaye Imam alikuwa amezaa na mwanamke mkewe ambaye alikuwa akiitwa Laila. Ndio kuna kauli ambazo zinasema kwamba Laila hakuwekwa katika uwanja wa vita, hakuja pamoja naye, lakini kauli zingine zinasema, kuna wengine wanasema alikuweko katika uwanja wa vita, mama yake ambaye alikuwa akiitwa Laila, na yeye kulingana na vile alikuwa ndio hajafariki, alikuwa yuko hai bado. Sasa hizo ndio kauli zake. Na ama mtoto Ali Asghar, yeye mama yake alikuwa ni mwingine tofauti na Laila. Kwa hivyo insha Allahu taala tufike hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sehemu hii ambayo tumesimama nyuma yangu kuna haram ya Abul Fadl al-Abbas. Abul Fadl al-Abbas amezikwa hapa, naye ndiye alikuwa kiongozi wa majeshi au mbeba bendera ya Imam Hussein alayhi salam katika Karbala. Kawaida katika vita kulikuwa na ada ya kwamba mwenye kubeba bendera ni yule ambaye mwenye nguvu zaidi, mwenye ushujaa zaidi, mwenye ambaye hawezi kuiangusha bendera hata huku anapigana na bendera ikianguka, yani hiyo ni alama ya kwamba jeshi hilo limeanguka, limeshindwa. Abul Fadhl al-Abbas yeye ni mwana wa Imam Ali alayhi salam ambaye alizaliwa na mama yake alikuwa jina lake ni Fatima nini Al-Kalbia, ambaye alikuwa huyu Fatima walikuja kwa sababu ya kuwa baada ya Bibi Fatima kufariki, Imam Ali alitafuta, akaambia ndugu yake Aqil, akamwambia nitafutie mwanamke ambaye amezaliwa na mashujaa na ambaye kwa kuzaliwa yeye atanitetea mtoto ambaye atakuwa shujaa, ambaye wametokana na mashujaa, yeye ataweza kuwa kumtetea Imam Hussein katika ardhi ya Karbala, kwa sababu Mtume alikuwa ameshaelezea kwamba katika siku zijazo Imam Hussein atauawa katika ardhi ya Karbala. Na sasa Imamu alikuwa katika kumwandalia awe na watu watetezi, akawa amwandalia mtoto ambaye atakuwa yuko pamoja. Sasa Ali huyu Abul Fadhl Abbas alipata malezi kutoka kwa baba yake, na alikuwa hata ndugu yake ambaye ni Imam Hussein alikuwa hamuiti ndugu, alikuwa akimuita Sayyidi, bwana wangu, mkubwa wangu, na alimtamka neno hili ndugu yangu baada ya kuwa sasa amepigwa mapanga, mishale na yuko karibu katika hali ya kufariki. Wakati huo ndo akaonja utamu wa kuita mtu ndugu yake yule, akamwita akhi. Abul Fadhl al-Abbas yeye katika miaka yote alikuwa pamoja na Imam Hussein, alikuwa akiwaangalia dada zake kina Zainab na akiwachunga vile vile. Na katika vita vya Karbala alihusika na alikuwa na dauru kubwa. Baada ya watu wote wameuawa, Imam Hussein amebaki yeye tu na Abul Fadhl Abbas, ndio walipotoka wakiwa wawili kutoka, kulingana na riwaya zingine. Zingine zinasema ya kwamba alitoka peke yake, ambapo ndio Imam alimuomba ruhusa ya kwamba nitoke niende, angalau nimechoka na hawa watu, watoto wanalia maji nini. Basi Abul Fadhl akamwomba Imam Hussein. Imam akawa mwanzo alikuwa akimkataza akisema, ukiondoka jeshi langu litawanyika. Yani yeye ndio alikuwa jeshi lote la Imam, yeye ndio alikuwa kiongozi na yeye ndio alikuwa ni kama jeshi lote wakati huo. Sasa walipotoka katika kupigana vita, wale wakasema kwamba hao wakibaki pamoja watatumaliza, kwa sababu walikuwa ni wana ushujaa na nguvu za kama za baba yao Imam Ali. Kwa hivyo ikabidi nini, wakasema wawatenganishe. Ikawa Abul Fadhl Abbas amekuwa upande mwingine na Imam Hussein akawa upande mwingine. Ndio Imam Abul Fadhl Abbas katika kupigana akawa ameweza kuchota maji, akapigana nao mpaka akaweza kupita Na kuwavuka na akachota maji na lakini alipokuwa amebeba maji kwenye kiriba akirudi njiani, ndio wakawa wamemvamia, wamejificha. Mmoja akawa amejificha kwenye mti wa mtende na akamvamia akamkata mkono wa kulia, na kisha baadaye mwingine pia alikuwa amejificha akamkata mkono wa kushoto, alafu kisha ndio mwingine akampiga kwenye kichwa na mwingine pia akampiga mshale ukaingia kwenye jicho lake. Sasa mishale ilikuwa ikimwagika kama mvua, lakini akipigana, lakini mwishowe walipompiga kwenye kichwa chake kwa hiyo nguzo ya chuma, alianguka chini na akawa anamuita Imam Hussein, na ikawa Imam Hussein amekuja kumuokoa na kumsaidia, lakini akamkuta tayari amekatwa mkono, na riwaya zingine zinasema pia hata miguu ilikuwa imekatwa kwa sababu ya kuwa nini, ya chuki ambayo walikuwa wako nayo. Sasa Imam Hussein alipotaka kumpeleka kwenye hema ambayo tumeonyesha kwenye mazungumzo yetu ya kabla, ikawa nini, yeye akasema kwamba hapana, mimi niache hapa, sikuweza kuwapelekea maji, niache hapa hapa. Basi akabaki hapa hapa, na katika siku zile, baada ya siku tatu walipokuja kuzikwa, ambaye ni Ali Zainul Abidin aliyesimamia imam, aliyesimamia mazishi yale, wakisaidiana na watu wa Bani Asad katika kijiji kilichokuwa kinaitwa Ghadhiria. Imamu ndio alichagua akasema ya kwamba huyu azikwe wapi, na yeye ndio aliainisha akasema chimbeni hapa, wakachimba na mwili wake ukavuka, kwa sababu ulikuwa umevunjika, umekatwa katwa vipande vipande, ilikuwa haiwezi kubebeka. Wakatumia nini, jamvi, wakaubeba mwili ule na wakaingiza kwenye sehemu ile na akazikwa bila kichwa, lakini siku ya 40 kichwa ndio kilikuja kikaunganishwa. Sasa ile sehemu ambayo amezikwa ndio hii ambayo nyuma yetu hapa mahali amelazwa, na watu wanakuja kwa wingi kutoka sehemu zote na wanamzuru. Na baina ya hii sehemu na haram ya Imam Hussein mahali ndio panapoitwa baina al-haramain. Sasa tukiwa hapa itakuwa upande huu. Huu mahali ambapo tumesimama ni mlango unaitwa Babul Qibla ambao unaelekea Kibla. Mlango huu ambao uko mbele yetu, au tuseme mlango huu pia ambao uko nyuma yetu ndio mlango wa Abul Fadhl Abbas, na hapa ndio unapoingia ndio wanafanya idhni ya kuingia, alafu unaingia mahala alipozikwa na mahali ambapo dharihi iko na unaswali, yani unasoma ziara, na kisha baadaye kuna sehemu ambazo ni za kuswali. Ni sehemu tukufu. Chini huku pia, katika sehemu huku chini kuna sehemu ambayo kuna kisima au kuna mto wa Furati unapitia. Watu hawapatiwi nafasi pia ya kuingia, kwa sababu ikiwa ni hivyo watu wengi wataingia, lakini kuna maji ambayo yalijitokeza ambayo yako chini ya sehemu hii mahala ambapo pamezikwa, na saa zingine hutokea basi mtu akapatika maji yale, na ni maji yenye baraka, na wengine watu wanapona kutokana na maji yale. Ni maji ambayo yenye baraka sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sehemu ambayo tumesimama nyuma yangu ndio kuna sehemu tukufu ya haram ya Imam Hussein alayhi salam. Haram ya Imam Hussein ndipo mahala ambapo amezikwa Imam Hussein. Katika mwaka wa 61 Hijiria, Imam Hussein aliuawa na madhalimu ambaye baada ya Muawiya kufariki, ambaye alikuwa amechukua ukhalifa kwa mabavu na kwa pigana na Imam Hassan, alafu kisha ikabidi wafanye sulhu kwa sababu upande wa Imam Hassan watu wengi walikuwa wamefariki, ikabidi wafanye sulhu, wakasema basi achukue utawala, alafu kisha baada ya kumaliza siku zake zikikwisha amrudishie Imam Hussein, na ikiwa atakuwa Imam Hassan, na ikiwa atakuwa Imam Hassan ameaga dunia, basi amrudishie nani ukhalifa, amwachie nani Imam Hussein. Lakini yeye alipofika kwenye utawala akafanya mambo kinyume, na hata alizungumza akasema ya kwamba mimi sikupigana nyinyi ili mswali au mfunge au mfanye nini Uislamu tekeleze, mimi nimewa nini pigana na nyinyi li ataamara alaikum, ili niwe kiongozi juu yenu, niwatawale.
Sasa na kitu ambacho walichofanya baada ya hapo ni kwamba alitaka mwanawe Yazid awe atachukua uongozi baada yake kwa kulazimisha, na alilazimisha watu wafanye baia ya imam, yani ya huyu Yazid kabla ya imam yani baada ya kabla ya yeye kufariki. Sasa Muawiya tu alipofariki tu baada ya kuaga dunia, Yazid alichukua utawala na akawa analazimisha ya kwamba watu wote wamfanyie baia, na wakamfata Imam Hussein wakisema ya kwamba lazima abai nini Yazid ambaye, yani akubali utawala wake na aingie chini ya utawala wake. Lakini Imam Hussein alikataa na akasema ya kwamba mithli la yubayu mithla Yazid, ya kwamba mtu kama mimi kiongozi ambaye ni mkweli, mwaminifu, mcha Mungu, siwezi kumbai mtu kama Yazid ambaye ni mnywa pombe, anacheza na wanyama na nini, na anafanya maovu waziwazi, ufisadi anafanya waziwazi. Akakataa na ikawa ametoka, walitafuta kumuua, ikabidi amehama, akasafiri akaenda Madina, Maka. Kutoka Madina akakaa kwa muda akijaribu kuelezea watu uhakika wa mambo na kuhusu yani thaura yake na mapinduzi ambayo alikuwa akitaka. Hapo akawa amefanya nini? Amelazimika. Ni baada ya hapo akalazimika, kwa sababu walitaka kumuua katika siku za Hija, ikabidi asafiri atoke haraka siku ambayo ni ya 8 ambayo inaitwa Yaumu Tarwiya, ikabidi asafiri atoke. Akawa amesafiri anakuja Al-Kufa akitarajia kwamba ana wafuasi ambao atasaidiana nao wataweza kubadilisha na kumuondoa Yazidi ambaye ni dhalim. Lakini yeye kundi la Yazidi walikuwa wametayarisha majeshi, wakamfata njiani na wakamlazimisha aweze, badala ya kwenda Al-Kufa akasimamishwa na kumfungia huko Karbala, na majeshi karibu 30,000 wakaja na makundi tofauti wa kundi la kutoka Roma, wa Roma walikuwako, wakundi makhawariji pia walikuweko, watu wa kutoka mji wa Sham au Damascus pia walikuwepo, na makundi tofauti tofauti ambayo wenye majusi pia walikuwa. Kuna wengine wanadai ya kwamba Mashia ndio walimuua Imam. La, Mashia walizuiwa, ambao walikuwa wako tayari kuja Karbala kumsaidia, walifanyiwa kuzingirwa na wengine wakafungwa jela, hawakuweza. Wachache tu ndio waliweza kutoka na wakafika Karbala kumtetea Imam Hussein alayhi salam. Sasa vita vilifo, alipofika hapa akazuiwa maji ambayo ni sehemu huku mbele yalikuwa kuna mto wa Furat, akazuiwa, majeshi walijaa hapa 4,000 wakawa wanachunga maji ndio watu wasiweze kupata maji kwa muda hizo siku, kuanzia tarehe 6 maji akawa hayapatikani mpaka tarehe 7 na kuendelea. Na Abul Fadhl wakawa wanajaribu, wanapigana, wanapata maji kidogo nini, lakini siku za mwisho ikawa hawawezi kunini. Sasa Imam Hussein katika maeneo walipigana katika maeneo haya, na baadaye baada ya kupigana vita ikawa ameuawa na akakatwa kichwa sehemu hii ambayo tuliopo. Tutaenda kwa karibu, tutaona mahali ambapo alikatwa kichwa, na alafu baadaye baada ya kunini akazikwa sehemu sio mbali na sehemu alipokatiwa kichwa. Tutaona insha Allah sehemu yenyewe. Sasa hii sehemu ni sehemu takatifu, malaika wanashuka kila wakati, mitume wanakuja kuzuru katika ulimwengu wa nini wa barzakh, wanazuru katika siku maalumu, na malaika hawakosi sehemu kama hizi. Na matembezi ambayo watu wanatembea kutoka mbali, na sehemu za karibu kabisa ni kutoka Najaf, ambayo tutaenda tutajua pia ni wapi za Najaf. Alafu na wanatembea kwa muda wa siku kama 4, matembezi ya kukumbuka Bibi Zainab na wale mateka wengine walivyotembezwa kutoka Karbala mpaka huko Al-Kufa, kisha wakapelekwa mpaka huko Damascus, Damascus, na kisha baadaye waliporudi walikuja siku ya 40 ya Imam Hussein, ndipo walifika hapa wakiwa na vichwa vile vilikuwa vimekatwa, na wakawa wamevirudisha wakaviunganisha na mili ambaye Ilikuwa imezikwa kabla katika zile siku. Kwa hivyo siku ya 40 ilikuwa ni siku ya kuunganisha vichwa na ziara, na wakakaa siku kadhaa hapa wakiwa wanafanya maombolezi. Na sasa toka wakati huo mpaka leo, miaka yote huwa siku ya 40 inakuwa ni siku tukufu na ni siku ya kuja kukumbuka na kushiriki na kina Bibi Zainab kama walivyofanya na kumuomboleza Imam Huseini na mauaji yale na matembezi yale pia watu wanafanya kama vile yalivyofanyika. Tunaomba sana ya kwamba mtu katika umri wake ajitahidi asafiri aje mpaka huku aje kufanya ziara ya Imam Hussein, na atajifunza mengi, atajifunza historia na mengi ambayo yametajwa. Bali kuhusiana na eneo hii imetajwa katika kitabu cha Yeremia katika Biblia, Yeremia nafikiri kama sijakosea, ya 8, na inaelezea ya kwamba katika mji wa Furat Mwenyezi Mungu ana nini kafara au dhabihu itatokezea na damu, mapanga yatakata na yatakata sana, na watu damu itamwagika kwa wingi, ambayo katika historia hakuna yeyote ambaye ametajwa aliyefariki katika sehemu kama hii na vita vilitokeka na damu zilimwagika isipokuwa Imam Hussein alayhi salam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Hii sehemu ambayo tuko sasa hivi ni haram ya Imam Hussein, ndani yake na mahali ambapo sehemu ya nyuma, ambayo sehemu yangu ya nyuma kwa heshima ya waliolazwa hapo, huyo ambaye yuko amelazwa sehemu hii hapa ndiye ambao amelazwa Habib ibn Madhahir ambaye alikuwa ni mkubwa wa majeshi ya Imam Hussein. Kwa upande wa Ansar, yeye ndiyo alikuwa kiongozi ambao ni Ansar, yani wale ambao walikuwa masahaba wa Imam Hussein waliokuja kumnusuru. Yeye mwenyewe ni mtu ambaye ametoka mji wa Al-Kufa, na aliposikia Imam Hussein alituma Muslim bin Aqil, na ikawa amewakusanyisha watu wote, watu karibu, ina kauli tofauti tofauti ya kwamba watu 18,000 walimfanyia bai'a Muslim bin Aqil ambao walikuwa wako tayari. Ndio katika siku zile kulitokea tatizo ya kwamba huyu Ubaidullah ibn Ziyad alipoingia katika mji wa Kufa alifanya bidii akaweza kujua mahala ambapo wanakusanyika, na akawa amemshika Hani ibn Urwa mahali ambapo Muslim bin Aqil alikuwa amejificha, alafu ikabidi atoke aende sehemu nyingine. Na katika hizo siku baada ya kuwa amefanya Muslim bin Aqil ameweza kuwakusanya watu ambao watakaomnusuru Imam Hussein. Hani katika watu ambao waliweza kutoka kabla ya Al-Kufa kufungwa na kuzuiwa watu tena kutoka kwenda kumnusuru Imam Hussein, alikuwa yeye miongoni mwa watu ambao waliweza kutoka na akawa wamekuja kumnusuru Imam Hussein. Kulikuwa na ulinzi mkali na mapembezoni mwa Al-Kufa kulikuwa na ulinzi ambao ulikuwa ukichungwa, ilikuwa haiwezekani mtu kutoka. Kwa hivyo alifanya nini huyu? Alimwambia mtumishi wake akamwambia kwamba nenda nje ya Al-Kufa na farasi wangu, alafu nisubiri hapo. Na akawa baada ya muda akatafuta njia mpaka akafika, akamfikia mtumwa wake akamwambia, ikiwa nitakufikia basi na wewe utakuwa huru. Yeye baada ya kuwa amefanya vile akawa amemwacha huru, lakini mtumwa akasema ya kwamba mimi siwezi kubaki. Wakaenda wote mpaka wakafika mji uko Karbala, mahali ndipo ambapo sasa tupo, ambapo akaweza kushiriki. Habib ibn Mudhahir alikuwa ni mtu mzima, mtu mkubwa sana kiumri, alikuwa zaidi ya miaka 90, lakini alikuwa msomi mkubwa, kama vile riwaya zinasema alikuwa ni faqih na alikuwa ni mwenye kuhifadhi Qur'ani, na Imam mwenyewe anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu, huyu alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye ilmu na alikuwa anasoma Qur'ani, anahitimisha Qur'ani kwa kila siku, yani kila siku alikuwa akisoma Qur'ani anaimaliza yote, yani si mchezo. Kawaida mtu kumaliza Qur'ani yote kwa siku Usiku mmoja ni aya, sura ngapi? Sura 114 yeye anazisoma kwa usiku mmoja. Kawaida wale ambao huweza kufanya mara nyingi wanafanya kwa siku tatu lakini huyu alikuwa anafanya kwa siku moja, na yeye ndio alikuwa. Na mwingine ambaye alikuwa ametoka Kufa ni Muslim ibni Ausaja, ambaye tunaambiwa pia pia alikuwa katika wale waliuawa katika vita, waliweza kutoka pia Alkufa kabla ya Kufa kufungwa kabisa. Baada ya Muslim hakuna kuuawa, hakuna ambaye aliweza kutoka tena mji wa Alkufa kuja kumsaidia Imam Hussein na kuungana na jeshi la Imam Hussein katika mashia na wafuasi wa Imam Hussein ambao walikuwa mji wa Alkufa. Kwa hivyo, na katika kuzikwa yeye amewekwa cheo kikubwa na Imam Zainul Abidin alipomzika, amemzika hapa, ni sehemu ambayo ni ya mbele ya kabla ya karibu na kaburi la Imam Hussein. Na ama maswahaba wengine wote wamekusanywa, wamezikwa sehemu ambayo tutaenda ni inaitwa sehemu ya mashuhada, na ni upande wa kunini wa kushoto ukiwa unaelekea kaburi tukufu ya Imam, ukiwa unaelekea kibla, yani huyu Hani ibn Uru ni samahani, Habib ibn Madhahir yuko upande wa kulia kwako, na mashuhada wamezikwa upande wa kushoto, na ndio Imam yuko upande huo, yani ukiwa umeelekea kibla sasa yuko atakuwa Imam yuko nyuma yako kwa mpangilio huo ambao tuliosema. Kwa hivyo, na hapa kando mbele tu kidogo ya mahala ambapo amezikwa Hani ibn Urwa, ndio mahala ambapo Imam Hussein alichinjiwa kiunyama na panaitwa madhbahata al-Imam al-Hussein. Hapo panasikitisha sana. Mtu anapofika pale ana hisia ya huzuni na kulia. Nasikitika ya kwamba sitaweza kuwafikisha sehemu hizo, lakini iko sehemu karibu na nini ya Hani ibn Urwa, nini samani, Habib ibn Madhahir. Alafu twende kwa mashuhada tuweze tukaone mahali walipo. Hapa nyuma yangu ndipo ambapo amezikwa Habib ibn Madhahir, na hiyo ndio dharihi yake ambayo mnaiona, ndio maelezo ambayo nimeelezea. Hii sehemu ambayo tumesimama ndio mlango wa sehemu ambayo inaitwa Babul Qibla, ambapo ndio sehemu ambayo inaelekea kibla na ndio mahali pa kuingilia mtu anapoingia kufanya ziara ya Imam Hussein, na kuna idhni hasa ya kuingia kwa ajili ya ziara, alafu kisha ndio unaingia unafanya ziara. Kwa upande wa kulia ambao tuko upande huu hapa ndio amezikwa Habib ibn Madhahir, na upande wa kushoto ambao tunaenda sasa hivi ndipo ambapo wamezikwa mashahidi, na miguuni pia Imam Hussein mahali ambapo amelazwa kwa upande huu karibu na mashuhada ndipo ambapo amezikwa Ali al-Akbar, na mtoto wa Imam Hussein amelazwa kwenye kifua chake Imam Hussein ambaye ni Ali Asghar. Hapa ndiyo mahala ambapo amezikwa nani, wamezikwa mashahidi wa Imam Hussein ambao waliofariki na kuuawa katika vita vya Karbala. Huu ni upande wa kulia wa kushoto wa mahala ambapo wamezikwa Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo hapa hii ni dharihi yao, wote wamezikwa hapa maeneo yote. Sasa hii sehemu ambayo tunazungumzia kuanzia mahali hapa ndio huwa wanasema kwamba hii ndio Hair al-Hussein. Hair al-Hussein, kuna wakati hawa maadui wa Kiabasi walitaka kuangamiza hii sehemu, kuondoa athari zote, na sio mara moja wamefanya vile. Sasa kuna wakati katika hizo harakati walizofanya za kutaka kufanyia uadui sehemu hii Imam Hussein, walifungua maji ya Furati yakawa yameenea sehemu hizi zote, walitaka kuiangamiza na kuizamisha, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake ikawa maji yamezunguka yakawa yameenea, lakini sehemu ikawa iko juu na ni kana kwamba yani imeinuka, maji yale hayakuweza kuizamisha Na hii sehemu wanaita Hair al-Hussein, yani ni kuanzia sehemu hii ambayo niko kurudi nyuma na maeneo mengine, na hii ni sehemu ambayo ni tukufu sana. Ndio kuna kauli nyingine inasema kwamba Hair al-Hussein ni sehemu yote ambayo ni ya Karbala, yani kuanzia mahali ambapo amezikwa baina, ndio inaitwa katika riwaya inasema baina Nawawis wa Karbala, kwenye riwaya ya Imam Hussein ya kwamba atauawa katika maeneo ambayo Nawawis wa Karbala, mahali ambapo wamezikwa ni kuanzia kutoka hapa ni kilomita 6 pande zote, ndio wanasema kutoka kwenye makaburi kilomita 6 zote ndio inaingia nini Hairul Hussein, na ndio Karbala ambayo ni vita vimefanyika, na ndio takatifu, na ardhi yake na mchanga wake ni mtukufu, ni mtakatifu. Alafu kando ya hapo pia hiyo sehemu ambayo ndio tunasema Nawawis, ndipo mahali amezikwa Hur ibn Ziyad Ar-Riyahi, amezikwa huko. Sasa kuanzia kwenye karibu kilomita 6 kutoka hapa na sehemu hii, na upande wa nyuma pia vile vile unahesabika ya kwamba ni sehemu ambayo nini inahesabika ndio Karbala ama ndio Hairul Hussein kwa kauli ya pili, na kauli nyingine ndio hii sehemu ambayo tuko kuanzia mahali ambapo mlango huko, mahali wa kuingilia, mahali mashuhada wako wamezikwa huo pamoja na Imam Hussein na wengineo na Habib na wengineo. Sehemu hizi maeneo haya madogo ndiyo yanahesabika ndio Hairul Hussein. Kwa hivyo mashahidi wa Karbala wamezikwa hapa nyuma yangu, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuwazuru na kutakabalia ziara yetu.